Yote na mabonde itayeyuka, neno lake Bwana imara litasimama. Simama, simama imara, jilinde, neno lake Bwana imara, kesha kila siku.
Asante, asante, asante.
Mungu ni mwema na kila wakati. Basi niombe kwa heshima nizingatie itifaki ili nianze moja kwa moja kwa heshima za mababa wetu na kila mmoja wetu hapa. Ndugu zangu wapendwa, leo nina heshima ya kumtambua kiongozi wetu ambaye alianzisha shirika letu la wamisionari wa Marian Hill. Huyu baba katika maono mapana aliweza kusema haya: if no one goes, I will. Pasipo na wa kwenda, mimi nitakwenda. Abate Franz Pfanner kazaliwa karne hiyo ya 18, lakini kule Ufaransa Trifontane aliweza kuyatamka maneno haya ambayo ningependa niyatumie katika mada hii: utume. Utume na ustawi wa waamini, ustawi wa jamii nzima. If no one goes, I will. Pfanner alikuwa kama yule tuliyemsherekea jana, Padre Pio. Aliugua akarudi kwenye konventi ili ajiandae kwa kusalimisha amri na kumrudi kwa muumba wake. Lakini Mungu jinsi alivyo mwajabu kwa utume wake, aliweza kumrudisha Pfanner katika maisha. Wakati yupo katika utume wake kule Bosnia, ambaye alikuwa ni abate tayari kule, walikuwa katika kikao chao cha chapter mwaka wa 1879. Askofu mmoja kutoka Afrika Kusini alikuwa pale amealikwa kwenda kutafuta wamisionari. Tukumbuke kwamba hawa walikuwa ni wamonaki, mamonks, ambao hawakutarajiwa kwenda popote ila katika vituo vyao vya sala. Basi paliulizwa swali hili kwamba je, ni nani atakayejitokeza kwenda Afrika Kusini ili akainjilishe pamoja na ndugu zake? Basi katika umri wake ambao ulikuwa tayari umekwenda na kwa magonjwa yake ambayo yalikuwa amemdhuru kabisa, Francis aliweza kutamka maneno haya: ikiwa katika ujana wenu ninyi mliokaa hapa hamwezi mkaondoka mkaenda, mimi Francis Pfanner nitakwenda. Pakawa na simanzi, manake mzee mwenye magonjwa aliyedhoofika anajitupa kwenye uwanja wa utume tena. Tayari alikuwa amefanya mengi, amejenga monasteri mbili, lakini hapa palikuwa na utume ambao ulihitaji wa kusema ndio. Utume huu ulistawisha wana Afrika. Francis pamoja na wenzake walifika Afrika Kusini, na pale Palibadilika. Mpaka leo wamisionari wa Mariannhill wana jina la utume mkuu katika ukanda wa Afrika Kusini mpaka Afrika ya Mashariki. Mwaka wa 1897 kuelekea 98 walifika hapa Tanzania kule Tanga. Hawa walikuwa ni mitume waliosema kama hakuna atakaye kwenda, mimi nitakwenda, sisi tutaenda. Utume huu ndio tulioanza kupewa katika ibada yetu ya asubuhi. Kristu anawatuma wale 11 ili wakaende kote duniani. Hiyo basi ilikuwa ni wito wafana kuweza kuitikia mwito huo. Ndugu zangu katika imani, tumeelezewa mengi juu ya imani na jinsi tunavyoyumba na kuyumbishwa. Niombe niende basi kwa lile lingine ambalo linatusumbua kama wanaimani. Wanasayansi wawili wajulikanao kama Dominic Lambert na mwenzake Boncourt ni watu waliobobea katika sayansi katika ulimwengu wetu, bado wako hai. Mmoja yupo Ufaransa, chuo kikuu cha Paris. Mwingine yupo chuo kikuu cha Ubelgiji. Hawa wenzetu wanatufundisha kitu kimoja, kwamba katika maabara ni wataalamu sana wa maabara. Katika maabara wanapoingia kwenye kazi yao, imani yao bado imesimama, utume wao bado upo. Kuna baadhi yetu Mungu akitujalia tukabobea katika sehemu mbalimbali za maisha, tunamwacha Mungu kwa sababu hana nafasi tena katika maisha yetu. Dominic na Boncourt ni mifano ya utume ndani ya kazi yetu na nje ya kazi yetu, inamaanisha kwenye shina letu la familia. Haijalishi wewe ni mwanasayansi aina gani, haijalishi wewe una degree ngapi, kinachokutambulisha ni kwamba wewe una hofu ya yule aliyekupatia nguvu hizo za kiakili. Lingine ni kongamano la juzi. Kwa bahati nzuri mno, ndugu zangu, warsha hii inakuja baada ya kongamano kubwa sana la Umoja wa Mataifa kule mji wa New York, Marekani. Viongozi wengi waliweza kutoa vishawishi, na vishawishi hivyo tunavipokea leo katika warsha hii. Imani, utume na ustawi wa jamii ni kitu ambacho kinaongelewa katika sehemu sasa za juu. Kwa nini tuseme hilo? Kwa sababu katika waraka ama zile nyaraka za kanisa, barua walizotumia kufundisha waumini wetu ama waumini sisi sote, mababa walizingatia mafundisho kwenye document tunayoita Gaudium et Spes, furaha na matumaini. Viongozi katika jukwaa la Umoja wa Mataifa wametukumbusha, wamekumbusha ulimwengu mzima, wamekumbusha umoja huu kwamba vitu haviko vizuri, dunia haipo vizuri, utume wetu haupo vizuri. Utume wetu Unahitaji nguvu ya ziada sasa. Paulo wa sita, baba huyo, aliweza kushauri ulimwengu wakati huo, lakini leo tuna hayo tunayoyajadili katika ulimwengu wetu wa sasa. Uchumi wetu sio mzuri, na ndio sababu Jimbo Kuu la Dar es Salaam na wadau wengine wamesema kwamba tutarudi katika swala nzima la uchumi, tuwasaidie waumini ili wajenge uchumi wao thabiti. Tunajengaje uchumi thabiti? Kuna benki moja ya Italia ambayo inasema kwamba ili tujenge uchumi thabiti, nadhani hata hili Mkombozi Benki nadhani watakuwa miongoni mwa wale wanasisitiza sana uchumi huu, uchumi wa maadili. Turudi katika maadili ili benki zinapoangalia shughuli zao zisiweke faida mbele. Imejadiliwa katika umoja huo kwa upana mkubwa. Ndugu zangu, Gaudium et Spes imetupa mwongozo unaotuongoza katika kuangalia ni jinsi gani tungeweza kurudisha ulimwengu huu katika afya yake, afya ya jamii, afya ya uchumi. Haya yamejadiliwa na wenzetu waliotangulia kuweza kutoa mada zao. Na kumbuka vizuri, hapa uwanjani hivi majuzi WAWATA waliweza kutoa rai kwa uongozi wa taifa, wakasema kwa kuomba kwa unyenyekevu kwamba sisi kama wamama tunapitia changamoto nyingi, tungeomba mtupige tafu sisi kama WAWATA tuweze kujenga uchumi ili familia zetu zikapate nafuu katika hali yao ya maisha. Nakumbuka kwamba walipewa ishara nzuri sana na mama kiongozi. WAWATA leo na wasihi kwamba gurudumu tayari lipo barabarani, Mkombozi Benki ipo na Upendo Group ambayo kuna taasisi ndani yake ambayo ni Upendo SACCOS ipo. Karibuni ili tuweze kuweka nguvu zetu pamoja tukajenge uchumi wa maadili. Mmetamani hili ili muweze kuanzisha kitu cha wamama. Tunawaunga mkono, lakini tuna suluhisho la mtaji tayari. Njooni ili tuweze kufanya kitu ambacho Umoja wa Mataifa unatamani sana watu wakajiweke pamoja na kulijenga uchumi, lakini wasisahau maadili, kwa sababu hilo ndilo lilikuwa tatizo kubwa sana. Mataifa yaliyostawi na mataifa yanayostawi na mataifa maskini wapo kwenye dunia tatu tofauti. Basi utume huu ni wetu. Nianze kwa utume wa walei katika kanisa letu. Utume wa walei ni nini? Utume wa walei umeundwa na walei wenyewe ambao hawajawekwa wakfu kidini wala katika daraja takatifu, ambao wanafanya huduma ndani ya kanisa Katoliki. Ninyi ndio mliotumwa katika utume huu. Mashirika ya kitume nao vile vile ya walei yanafanya kazi chini ya uangalizi wa jumla wa uchungaji wa maaskofu, lakini hayahitaji kuwa tegemezi kwao kwa uongozi, maana wanajitegemea.
Tunalishukuru hilo. Kutoka Vatikani, Vatican II, mtaguso wa pili, hadi Papa Francis wa leo, hebu tuangalie jinsi mtaguso imegusia maisha yetu ya kila siku. Mtaguso huu wa pili wa maaskofu wa Vatikani katika kanisa Katoliki inaonekana kuwainua walei kutoka watazamaji kama jinsi ilivyokuwa hadi mkawa washiriki kamili wanaohusika, wahusika walio na thamani. Ulikuwa ni mtaguso wa kwanza katika historia ya kanisa kushughulikia hasa nafasi ya walei katika maisha ya kanisa. Na kabla ya mtaguso huo, walei walikuwa watazamaji tu katika misa ambayo iliendeshwa Kilatini. Na hali hii ya kutokuwa na ushiriki na ushirika wa moja kwa moja ulionyesha pia mtazamo wao katika utume wa kanisa. Ilikuwa ni laissez-faire, niende kanisani nitoke nirudi nifanye shughuli zangu. Lakini hayo yalibadilishwa, na upekee ulionekana tu katika mashirika ya kutoa msaada kama vile vyama vya Mtakatifu Vincenti wa Paulo na mashujaa wa Columbus ama Columbus, the Knights of Columbus. Lakini kazi ya kufundisha imani ilikabidhiwa karibu kabisa kwa mapadri na masista kwa wakati huo. Hiyo imebadilika. Papa Paulo wa sita niliyemtanguliza alianzisha basi baraza hili la kipapa la walei katika kipindi cha baada ya Vatikani ya pili. Na tangu baraza la walei wa Katoliki wametumia uongozi katika utume mbalimbali ndani ya kanisa hili, kama vile kuandaa kazi za hisani na vikundi vya utetezi kwa niaba ya maskini na wanaokandamizwa. Hongereni sana. Na kwa kupangua kwa idadi ya mapadri na masista, walei pia wamechukua jukumu la elimu ya dini na kujaza nafasi nyingi zaidi za usimamizi katika shule za Kikatoliki. Baraza hiyo pia lilitaja kwamba wazazi ndio waelimishaji kama jinsi alivyosema Baba Paulo hapa. Wao ndio waelimishaji wa kimsingi wa dini ya watoto wao. Nayo ilifundisha kwamba ajira katika jamii ya watu wa kawaida, mbali na kuwa na usumbufu huo kwa wito wao wa Kikristo, ni njia yao kuu ya kujitakasa, si wao wenyewe tu, bali na jamii nzima. Ndio utume tuliotumwa. Ndio basi mwaka wa 2013 na kardinali moja aitwaye Francis Arinze, kardinali huyo alieleza kwamba walei wanaitwa kwa ubatizo ili kumshuhudia Kristo katika nyanja ya maisha ya kidunia. Tupo ndani ya dunia lakini sio wanadunia. Yaani katika familia ambayo ni imani mashinani, katika kazi na burudani, katika sayansi na utamaduni. Nilivyoanza kusema kwamba Dominic Lambert na mwenzake Boncourt, wanasayansi ambao ni vielelezo vya ufanisi wa wanasayansi, lakini bado hawatenganishi imani yao na sayansi waliobobea ndani. Wakiingia kwenye maabara wanaingia kama Mkristo, wakitoka wanatoka hivyo hivyo kama Mkristo. Kuna baadhi yetu tukiingia kwenye maofisi tunaacha Ukristo wetu mlangoni, tukitoka ndipo tunauchukua. Tukiingia makanisani ndipo tunavaa nguo ya Ukristo, tukitoka tunaacha hapo hapo. Mungu anatuona. Basi katika hayo aliyosema Arinze, katika kazi na burudani, katika sayansi na utamaduni, katika siasa na serikali. Ndio sababu tukasema kwamba hata wanasiasa wamesimama wakaambia wenzao kwenye kongamano hilo kuu kwamba tumechoka, punda imechoka, lazima tufanye kitu, dunia haitokuwa jema, sio salama. Mataifa maskini wanaumia na wanatafuta suluhisho. Huenda pengine suluhisho hilo lisiwe nzuri. Hivyo basi tukiongea juu ya mataifa yale yaliyostawi na sisi tunaostawi, pia tunaongelea juu ya familia zilizostawi hapa kwetu na zile ambazo hazijastawi. Ujirani wetu ni vipi? Basi pia katika biashara na vyombo vya habari, tukiongelea juu ya biashara, sisi kama wanaupendo tumesema kwamba maadili yakituongoza basi tutakuwa watu tofauti kwenye biashara. Biashara hii ya Injili na biashara lazima tuweke katika msingi ya kimaadili. Kwa mfano, tunamtangazaje Kristu katika biashara zetu? Wewe mfanyabiashara Mkatoliki ama Mkristo, ukisema unatengeneza uji wa lishe na ukasema kwamba kuna vitu ingredients kadhaa ambazo umeziweka, unaziweka kwa mara ya kwanza, kwa toleo la pili hazipo, lakini unatumia udanganyifu ili wahadae wale wanaonunua lishe yako, na kwa sababu wamekuamini tayari, unaingia katika shida hii walioizungumza wenzangu hapo mbele. Usiweke vinginevyo, uwe mtu wa maadili katika mauzo yako. Tuwe na hofu ya kutenda tuliyoyaahidi, ndio Ukristo. Wanaotengeneza mvinyo kwa mfano, ulichosema kwamba unaweka viwemo, visipokuwemo utakuwa unawadanganya wateja wako. Kwa hivyo utakuwa na tofauti tu ukiyatenda yale uliyemwahidi Mungu katika biashara yako. Usiseme umeweka mzabibu ilhali huku umeweka rosela. Sisi mara nyingi tunaokwenda kwenye sehemu za faraga, ukiitisha kitimoto unaamini kwamba utaletewa hiyo kilo, lakini yule aliyeko kule jikoni kama hana maadili, basi kitimoto kitakuja aidha nusu ama zaidi ya nusu kidogo, ili usigundue. Lakini biashara wanazifanya. Lazima uwe na maadili ili uweze kusimama katika biashara kama hii. Sisi wana upendo tunasema kwamba maadili yawe nguzo ya biashara yetu. Ninyi pia katika biashara zenu ndogo ndogo na kubwa kubwa, basi maadili haya yakawaongoze. Kardinali Arinze alibainisha kwamba kuna mambo mengi ambayo watu binafsi wanaweza kutimiza kwa ajili ya Kristo kimya kimya bila ya kuwa na chama fulani. Katika hali nyingine, mashirika yana ufanisi zaidi kushughulikia changamoto zaidi ya uwezo wa mtu mmoja mmoja, kama jinsi tunavyotamani kwamba watu wa Dar es Salaam wakapate kupewa nafasi ya kujiendeleza katika mikopo, lakini pia katika elimu. Basi alichokisema Arinze ni cha kweli. Mtu mmoja mmoja ukiinua biashara yako katika uaminifu, kwa imani na kwa utume, basi watu watakuja kwako. Nipende kusema kwamba changamoto iliyoko Kwenye shughuli za biashara hapa kwetu, wanapokuambia kwamba kule Kariakoo, naomba nitoe mfano, lakini sijui kama inafanyika mpaka leo, kwamba lazima utafute nguvu za ziada ili uweze kufanya kazi ama biashara yako Kariakoo. Hivyo basi katika imani yako utayumbishwa kwamba bila hiyo biashara yako haiendi. Kwa nini imani hii inakuzwa kwa elimu ndogo sana? Papa Francis atoa wito kwa wanafunzi wa misionari kama hivi, wale wanaoitwa missionary disciples. Papa Francis anasisitiza kwamba wote ni watu wamoja, watakatifu wa Mungu. Sisi sote ni watakatifu wa Mungu. Na saa ya walei imefika. Muda wenu umefika katika kulihudumia kanisa. Hongereni sana kwa yale yote mnayoyafanya. Lakini tumeambiwa kwamba kama tunayajenga makanisa mazuri hivi na hatuwapi vizazi vijavyo elimu, imani na utume, nani atakuwa kwenye makanisa hayo? Makanisa hayo huenda yakaanza kufungwa kama jinsi tunavyoshuhudia kwingine. Basi wakati wenu unapofika, iweni watu wa ujasiri katika kuyaeneza yale ya Kikristo, badala ya kusubiri kuwa wahudumu wa mapadri. Sasa ninyi mnatumwa mkahudumie kanisa. Mwezi Novemba mwaka 2019, Papa Francis alihutubia baraza jipya la walei, familia na maisha wakati wa mkutano wake wa kwanza huo wa wajumbe wote uliokuwa na mada inayosema waumini walei, utambulisho na utume duniani. Kwa utume huu basi aliwataka kutumia vipaji vyenu kama wanafunzi wa kimisionari kutatua changamoto mbalimbali za kanisa na dunia mzima. Viongozi wa mataifa za serikali wametoa wito na wanatoa wito kila mara kwamba viongozi wa kanisa, viongozi wa dini washirikiane nao kwa kutatua matatizo ya dunia ama nchi zao. Hebu basi na sisi tusimame pamoja nao. Na katika waraka wake wa kwanza wa kitume kama Papa, ilikuwa na sehemu isemayo sisi sote ni wanafunzi wa kimisionari. Na alirejea kwa neno hilo mara 7 katika waraka huo wa 8. Pia ameelezea kwamba kwa kweli wale walio na malezi ya kweli ya Kikristo hawana haja ya kusimamiwa na maaskofu au wa monsinyori au wale walioko maparokiani. Wanajitambua. Chukueni majukumu yenu kimisionari. Chukueni majukumu yenu mkasimame kwa utume mliopewa. Na katika ngazi zote hizo, kama jinsi sasa tuna uchaguzi, na imani kwamba kuna wale tayari washasema kwamba msinichague, msinichague kabisa. Kwa hilo, hebu jitafakari, kwa nini ukatae wito na utume wa Mungu ilhali Mungu amekupa mengi unayojivunia siku ya leo? Walei wanawezaje kutekeleza utume wao wenye kuzaa matunda? Ni hivi, walei basi wataweza kutekeleza utume huu wa kuzaa matunda kwa mwenendo wao katika maneno na kazi, taaluma zao, masomo, ujirani na maisha ya kijamii. Wanadhihirisha hayo yote bayana mbele Ya wale wanaokaa pamoja nao na wanaofanya pamoja nao kazi. Aina za utume za walei. Walei wanaweza kufanya utume mbalimbali ndani ya kanisa na hata katika jamii. Mfano, ikiwa ni utume wa familia, utume wa vijana, utume wa watoto, utume wa wazee na watu walio katika mazingira magumu. Ustawi wa waumini ama wa jamii. Nipende nisitenganishe ustawi wa waumini na ustawi wa jamii kwa sababu tunakaa pamoja. Katika sehemu hii ya pili ya mada nazungumzia kuhusu ustawi wa waumini katika maana ya maendeleo ya waumini. Hapa basi tuangalie maendeleo ya kimwili, yani kiuchumi, na maendeleo ya kiroho ambayo walizungumzia sana wapendwa waliotangulia kutoa mada zao ikiwemo homilia ya leo. Yani lazima tukue kiimani. Mtu ni mwili na roho. Hivyo basi maendeleo yoyote yenye kugusa upande moja sio maendeleo kamili, na tunalijua maendeleo ya kibinadamu ni nini. Maendeleo kamili yanamaanisha hivi: ni maendeleo ya kila mtu akiwa ni mtu mzima. Leo na katika siku za usoni, maendeleo yetu yana vipimo. Na kufuatia mafundisho ya Baba Mtakatifu Paulo wa Sita, labda katika kitenzi kuunganisha, kitenzi ninachokipenda sana, tunaweza kupata basi mwelekeo wa kimsingi wa dekasteri mpya. Dekasteri mpya. Hebu basi tuangalie baadhi ya vipengele walivyotoa hawa wasimamizi wa dekasteri. Inamaanisha kuunganisha watu mbalimbali wa dunia, na dunia sasa inatamani iunganike katika uchumi na katika imani. Huenda pengine imani tukaiacha kwamba ni imani ya wengi katika Mungu huyo mmoja, lakini uchumi lazima ituunganishe. Wajibu basi wa mshikamano huu unahitaji kutafuta njia za haki na za kugawana rasilimali ya dunia yetu, ili kusiwe tena na usawa huo mkubwa ama kutokuwa na usawa kati ya walio navyo na wasio navyo. Ni bomu kubwa ambayo huenda ulimwengu sasa unaushtukia. Hivyo basi sisi tunapojiandaa kuweza kuwa watu watakaostawi katika jamii yetu, tusiwaache nyuma wenzi wetu. Pia inamaanisha ujumuishaji katika ukuzaji wa vitu hivyo vyote ambavyo vimeundwa kweli kwa mfumo wa Mungu Baba Mwenyezi ambaye ametujalia rasilimali nyingi. Ndugu zangu, naelekea nimalizie. Ni hatua za kiroho ambazo tunazihitaji, ambazo alizitaja sana ndugu yangu Paulo na Baba Askofu, kwamba tafuteni namna ya kushinda dhambi za mauti na dhambi nyepesi. Tusome Biblia kila siku. Jihusisheni na vikundi vya kitume vya kanisa ambavyo wengi tunavitoroka ama kuvikwepa. Msikate tamaa ikiwa kitu cha kwanza unachokijaribu hakionekani. Lazima tuwatie moyo wafanyabiashara waliobobea, waliokuwa wazuri sana, hawakufanikisha kwa jaribio la kwanza. Isiwe sisi. Nne, ni salini kila siku kama jinsi alivyoturai Padri Na Baba Askofu, tusali kila siku. Ndugu zanguni, hatua za kukua katika maendeleo ya kiuchumi nayo yanahitaji utafiti mkubwa. Fanyeni utafiti, ongezeni uhifadhi wa wateja, mkiwahifadhi kwa heshima. Mnaweza kuongeza muda wako wa kuhifadhi wateja kwa namna mbalimbali. Ndugu zangu, naombeni kwamba kama jinsi alivyoshuhudia na walivyoshuhudia Dominic Lambert na mwenzake Boncourt katika imani yao kwa kuweza kuwa wabobea katika sayansi, wabobea katika mambo ya biashara, sisi nasi tumeitwa ili tubobee, ili tuwe watu watakaojenga uchumi ukiambatana na Injili. Injili na biashara inawezekana. Nimalize kwa wimbo huu. Ni mtume nani? Ni mtume nani? Kama jinsi ilivyosema Injili ya leo, wale walitumwa, lakini swala kwetu leo ni kwamba Yesu anasema ni mtume nani? Kama hautakuwa kama Francis Fana wa kusema nipo, nitume mimi, kama hakuna wa kwenda mimi nitakwenda, basi tutakuwa hatujapata imani hiyo tunayotangaziwa kila siku. Tunyanyuke ili tuende mahali popote pale Mungu anatuhitaji. Ni mtume nani? Ni mtume nani? Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa yasikie yafuate wewe, unitume mimi, nitume Bwana. Tuwe tayari kutumwa.
Hongera sana baba yetu, tumpigie baba makofi. Makofi kabisa. Tunawashukuru wapendwa wa mababa zetu mapadri kwa mada zetu mbili ambazo umetufundisha, imani na maadili ambayo tumefundishwa naye Padri Paul Sabuni, paroko msaidizi parokia ya Kitunda Roho Mtakatifu. Kadhalika tumefundishwa utume na ustawi wa muamini naye Padri Patrick Musumba, paroko wa parokia ya Maria Mtakatifu Maria Magdalena Kimara Mtoni. Tunawashukuru sana. Na hatua inayofuata kwa sasa, kabla hatujaenda mapumziko mafupi alafu tuingie kwenye burudani, wakati huo kwa kwenda kwenye haya nayoyaeleza, kwaya ya vijana jimbo, baada ya matukio haya yanayofanyika kukamilika, mtaingia uwanjani kwa ajili ya kutumbuiza.